Of the senior most politicians around, actually, in the highest decision-making organ of the Republic, the Cabinet of the Republic of Kenya, there sits a cabinet secretary for goons and coordination of national terror. Hiyo ni uongo. Kama unataka tu kama hujatoa Onesmus Kipchumba Murkomen, unajua hakuna siku hata moja.
Sababu yeye ndiye waziri wa Kama tulikuwa hivi, kuna National Service imewekwa hapa, na yeye amekuwa katika nafasi yake ya mkono ambao alikuwa hapo Ol Kalou, ambao amepotea sana. And I choose to ati Murkomen alisema ati Ol Kalou was my visit. This is what we do visit. Watu wetu wamelazwa hospitali. Kina mama wengi walinanyasiwa, wawili hawa wamelala wakiwa wameuawa na askari ambao wamekuwa Ol Kalou. Lakini ati Murkomen alisema Ol Kalou was my visit. This is what
Shame on you, Murkomen. But we want to say this to the president of this republic. The onus is on you. You are the appointing authority. You are the one that has given Onesmus Kipchumba Murkomen these sweeping powers to kill and maim and rape our people. These people that are lying here, they voted for you. 2022, they woke up very early to vote for you. This is how you are repaying us. But we want to say this, and it has been said here, does not matter the number of people that you kill. We are ready. And Mr. Kipchumba Murkomen and Mr. William Ruto, I want to tell you as the Senator of Nyandarua, the Secretary General of the party, we are ready. Oh, we are ready. We are ready. And we shall take you head on. Upende, usipende. It does not matter how many you kill, we shall take you head on. Na mimi kama senator hapa naongoza kwa mlaini ya mbele. Nilikwambia wewe William Ruto, ninakuheshimu lakini kuanzia leo hata hiyo heshima mimi sikuheshimu. Kasongo aende asiende. Kuanzia leo, kwa sababu ya hasara hiyo ambayo umetuletea, hata hiyo heshima, kama unataka heshima, tafuta Mama Faith Gitau, mwana naye Sugoi, aende akakupatia heshima. Ol Kalou oye. Jambo ya pili na ya mwisho. Jambo ya pili na ya mwisho. Mimi nataka niseme nikiwa kiongozi wa hapa. Hata kama William Ruto alikuwa anataka kuua watu yetu, hata kama Kipchumba Murkomen alikuwa anataka kuua watu yetu, ukiambia William Ruto akuja mpaka Huhoine, ajui ni wapi. Ukimwambia aende kwa Mumbi, ajui ni wapi. Ukimwambia aende Kanjuiri, ajui ni wapi. Mtu mwenye alionyesha William Ruto mahali hao watu walikuwa ni mtu anaitwa Faith Wairimu Gitau. Na damu ya watu hawa, wewe Mama Faith, iko kwa mikono yako. Kwa sababu ulikaa chini wakati watu wanapanga kuua watu ambao walikupigia kura. Watu hao walikupigia kura mara mbili. Wewe Mami Faith, watu hawa ambao wamelala hapa walikupigia kura mara mbili, na njia yako ya kuwalipa ulikaa chini wewe pamoja na Mheshimiwa Kwenya, pamoja na Mheshimiwa Muchira, pamoja na Mheshimiwa ile mbunge huko Ndaragwa, hata sitaki kusema jina yake, mkapanga na mkakaa pale Royal Gardens. Wewe mtu ya mitambo nitakupiga kofi vibaya sana wewe.